Haleluya. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Haijalishi kwamba umevuta sigara kwa miaka mingapi.
Amen.
Lakini siku ya leo Mungu amekukumbuka.
Amen.
Kwa siku ya leo Mungu amekukumbuka.
Amen.
Kama vile ambavyo alivyotukumbuka sisi, amekukumbuka na wewe.
Amen.
Na wakati unasifu na kuabudu na sisi, ukumbuko wako unafika wakati huo.
Amen.
Haijalishi umetenda dhambi miaka mingapi. Haijalishi maisha yako ni magumu.
Weka mikono, weka mikono, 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 weka mikono. Haleluya. Weka mikono juu, twende. Haya, tunaruka kwa Yesu jamani. Wangapi wako tayari kurukia Yesu? Weka mikono juu, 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 juu.
Twende. Waliotubu twende. Tukimsifu twende. Tukimwabudu twende. Watakatifu twende.
Tunataka kusoma. Kulikuweko na taifa ambalo linaitwa Gibeoni, mataifa matano. Wafalme wa mataifa hayo matano wakashikana, wakasemezana, tunaenda kushambulia hili taifa la Gibeoni. Hawa nao walikuwa wanajua siri ya Bwana, wakasema sisi peke yetu hatuwezi.
Tutatafuta majirani, tutatafuta watumishi wa Mungu ili wasimame sisi tushinde vita hivi katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Na hata na wewe jioni ya leo nakutangazia kwamba adui ambaye amekupangia vita, adui wa maisha yako jioni ya leo anaenda kuacha leo, anaenda kushindwa leo.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can I hear somebody saying amen?
Nisikie mtu akisema amina.
Can I hear somebody saying amen?
Nisikie mtu akisema amina.
God is fighting your battle.
Mungu anapigana vita vyako.
God is fighting your battles.
Mungu anapigana vita vyako.
Just like the Gibeonites,
Kama vile ilivyokuwa kwa Wagibeoni,
they sought help from the man of God.
walitafuta msaada kutoka kwa mtu wa Mungu.
The man of God here is Joshua.
Mtu wa Mungu hapa ni Yoshua.
Joshua was a mighty warrior.
Yoshua alikuwa ni mwenye jemedari mkuu.
He helped the children of Israel to finish the enemies.
Alisaidia wana wa Israeli kuangamiza maadui.
And when the Gibeonites saw that they were being attacked,
Wagibeoni walipokuwa wameshambuliwa,
they said, "We will not make it alone.
wakasema hatutafaulu peke yetu.
We will seek the help of the man of God."
Tutatafuta msaada wa mtu wa Mungu.
The man of God called Joshua and the children of Israel, so that they can also be able to overcome.
Mtu wa Mungu anaitwa Yoshua na wana wa Israeli wakaona kwamba pia wanaweza kushinda.
This evening I came to tell you
Jioni ya leo nimekuja kukuambia
that the enemy is after your life.
kwamba adui ako kinyume na maisha yako.
The enemy of your life knows where you are.
Adui wa maisha yako anajua uko wapi sasa.
Whether you came from Bungoma or Kakamega,
Hata kama ulitoka Bungoma ama Kakamega,
you migrated in the night.
ukahama usiku,
Today you are living around here Pamoja.
sasa hivi unaishi maeneo haya,
You are hiding somewhere in one of these houses,
unajificha kwa mojawapo hizi manyumba,
thinking that your enemy does not know where you are.
ukifikiri kwamba adui wako hajui pale ulipo.
I came to tell you that your enemy is a spirit.
Nilikuja kuambia kwamba adui wako ni roho
And he is waging spiritual battle.
na anapigana vita vya kiroho.
So he knows where you are.
Kwa hivyo anajua pale ulipo.
The enemy knows where you are.
Adui anajua pale ulipo.
He is planning bad things unto your life.
Anapanga vitu vibaya kwa maisha yako.
He is planning to kill you.
Anapanga kukuua.
He is planning to finish your business, to finish your economics.
Anapanga kukumalizia biashara yako, kumaliza uchumi wako.
He is planning to finish your shop.
Anapanga kumaliza duka lako.
He is also planning to finish your kiosk.
Anamaliza hata kioski yako.
Enemy of your life.
Adui wa maisha yako.
Adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwao.
Aha, makofi kwa Yesu jamani.
Biblia inasema adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwao.
Amen.
Watu wa kwenu wanakutafuta, watu wa kwenu wanakutafuta kiroho na wanajua mahali ulipo.
Hey. Hey. Hey.
Shetani sio kama mwanadamu.
Ndio.
Inawezekana umejificha kwa polisi, lakini shetani anajua mahali ulipo.
Hey. Amen.
Hata utoroke uende ng'ambo, shetani anajua mahali utaenda.
Aha. Hey.
Shetani hajui mipaka, hajui mipaka wapendwa.
Yes. Hey.
Shetani hajui ya kwamba umejificha kwa ndege.
Ajui.
Shetani hajui ya kwamba uko ndani ya gari.
Ajui.
Anakuona katika ulimwengu wa kiroho, na ndiyo sababu nimekuja kusema adui wako ni watu wa nyumbani mwenu.
Hey. Yes. Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya kwenu inakutafuta, mambo ya kwenu inakuandama, na ndio sababu watoto wako wanakuwa wagonjwa kila wakati, na wewe hauelewi.
Aha. Kabisa. Aha. Hey.
Nimekuja kusema vita ambavyo shetani anakutafuta nayo, wewe peke yako hautashinda, hautaweza.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu.
The Gibeonites knew that they will not make it alone.
Wagibeoni walijua hawataweza peke yao.
And that is why they sought help.
Ndio sababu walitafuta msaada.
They sought help from the man of God.
Walitafuta msaada kutoka kwa mtu wa Mungu.
And this man of God is called Joshua.
Na huyu mtu wa Mungu anaitwa Yesu.
And God answers prayer.
Na Mungu hujibu maombi.
God comes to the rescue of his people.
Mungu alikuja kwa ukombozi wa watu wake.
If this evening you will surrender unto the Lord,
Kama jioni ya leo utajiachilia kwa Bwana,
God will begin fighting your battles.
Mungu ataanza kupigana vita vyako.
God is going to fight your battles.
Mungu anaenda kupigana vita vyako.
Can I hear somebody saying amen?
Nisikie amina.
Can I hear somebody say amen?
Nisikie amina.
Let us read from the Bible, the book of Joshua chapter number 10, Joshua chapter number 10
Wacha tusome kutoka kwa maandiko. Yoshua 10
verse number 11.
mstari wa 11.
Biblia inasemaje dada yangu?
Biblia inasema hivi: kisha ikawa hapa walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli,
Sikiza makini, sikiza. Kisha ikawaje? Hawa maadui walipokuwa sasa wanakimbia mbele ya wana wa Israeli,
hapo walipokuwa katika kutelemkia
walikuwa wanateremka wanaenda mahali fulani Beth-horoni.
Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa,
Ndio Bwana Mungu akawatupia hao maadui mawe makubwa, mawe makubwa kutoka mbinguni juu,
mawe makubwa toka mbinguni yao hata kufikilia Azeka.
hata wakafikiri. Wachia tu hapo, nataka uone ya kwamba maadui wa hao wana wa Israeli walipokuwa wanakimbia kwa sababu wanaogopa wana wa Israeli, wamejawa na Mungu.
Ehe. Eh. Eh.
Mungu amewapa nguvu na uwezo wa kupigana na maadui, lakini isitoshe Mungu akajua hawa wana wa Israeli peke yao hawataweza, ni lazima niingilie kati.
Eh. Eh. Yes. Kabisa. Yes.
Jioni ya leo Mungu anaingilia kati.
Mungu anaingilia kati.
Mungu anaingilia kati ya vita vyako.
Amen.
Hautapigana peke yako, mtu wa Mungu.
Amen.
Hapa ukikaa hapa duka moja, hautapigana vita peke yako.
Yes. Katika jina la Yesu.
Bwana atakushughulikia.
Amen.
Bwana anakusaidia.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba maadui walipokuwa wanakimbia mbele ya wana wa Israeli waliwafukuza, na Mungu akajua hawa watu wako na mbio kama wakale, wana wa Israeli hawatawaweza, ni lazima nikatishe mbele niwasaidie hawa watu wana wa Israeli.
Yes. Yes. Ehe. Kabisa. Yes.
Biblia inasema Mungu wako na silaha zake mbinguni, akaachilia mawe, akaachilia mawe ya barafu.
Aha. Toka mbinguni. Yes.
Kumbe kuna Mungu ako na mawe, Mungu ako na mawe ya barafu, Mungu ako na mawe ya barafu. Maadui watakapokuwa wanakimbia, Mungu ataenda mbele, ataachilia mawe, mawe kwa mgongo, mawe kwa kichwa, mawe ya kichwa ya kutoka mbinguni itafika maadui wetu, itafika maadui wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mawe makubwa.
Tunamtumikia Mungu aliye hai, tunatumia Mungu aliye hai, tunamhubiri Mungu aliye na hai.
Amen. Amen.
Sio Wajaluo peke yao wanajua kubeba mawe.
Hata Mungu anajua.
Hii ni upako inatoka mbinguni. Kumbe mawe inatokanga mbinguni.
Amen.
Tunapoongea hivi, Mungu amekaa na mawe, anaangalia adui wako ni nani.
Amen.
Akitoroka kwa hii mkutano, ati anatangulia nyumbani kwako, atakutana na mawe ya kichwa. In the name of Jesus. Jioni ya leo adui wetu anapigwa mawe, mawe ya mbinguni. Hautapigana peke yako, magonjwa haitakuua. Mungu yupo, Mungu yupo, mradi umkimbilie Bwana. Nimekuja kuambia watu wa duka moja, hautakufa peke yako kwa nyumba. Inawezekana hauendangi church, inawezekana hauendi kanisa kwa sababu mambo imekuwa mengi, magonjwa yamekuweka chini.
Yes. Yes. Kabisa. Hey.
Jioni ya leo, ambia mtu jioni ya leo, jioni ya leo, Mungu anaachilia mawe, mawe ya kiroho.
Amen. Jioni ya leo Mungu anaachilia mawe ya kiroho.
Mungu wako na mawe ya kiroho.
Mawe ya kiroho.
Utasikia adui yako haamuki.
Hey. Ah.
Ukisikia adui yako haamuki, ati kifua imejaa, ujue ya kwamba Mungu ameachilia mawe kubwa ya kiroho imekaa kwa kifua.
Ehe. Amepigwa mawe. Amen.
In the name of Jesus.
Hey. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maadui wengi wa biashara yako.
Kabisa.
Kuna wengine wanakuja asubuhi mapema, ukifungua kibanda unaona mtu anakuja hapo, anaguzaguza mboga zako, anashikashika omena yako na samaki yako, ni kana kwamba anataka kununua. Baadaye ananusa hivi, anasema harufu si nzuri, anawacha hapo. Ujue ya kwamba huyo ndiye adui wa kwanza.
Hey!
Hii nikiwa hapa nina na Mungu wetu ni Mungu wa rehema nyingi, atakukomboa, atakuokoa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na wewe unaweza kuwa unanisikiza na magonjwa imekukatalia kwa mwili wako, magonjwa imekukatalia, unaweza kusema mtumishi, au mtu ambaye unazungumza ni mimi, nisaidie kwa maombi, mtu wa Mungu, tutakuwekea mkono.
Yes. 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 Yes.
Biblia inasema mahali popote Yesu alienda alitenda mema.
Yes. Alitenda mema.
Hatuwezi kuleta mkutano hapa, hatuwezi kumsifu Mungu wetu hapa alafu tukuache ukiwa mahututi.
Aha. Yes. Hapana.
Tunakataa roho ya mauti, tunakataa roho ya mauti katika maeneo haya, tunakataa neno roho ya mauti in the name of Jesus.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Jesus Christ.
Na inawezekana vile vile unanisikia, haujakubali, haujampa Yesu moyo wako, haujampa Yesu maisha yako. Mambo haya ambayo ninazungumza, Mungu uchukue hatua ya imani uweze kuja hapa as we worship God.
Yes.
Tunataka tukuombee, alafu Yesu atakugusa jioni ya leo. Yesu wetu, Yesu wetu ana neema nyingi. Yesu wetu ana huruma nyingi. Anasema katika neno lake Zaburi ya kwamba amekuja, neema zake, rehema zake, his mercies are more than you can think of. Nataka kila mmoja wetu tuingie katika mudi ya kuabudu ili tukaweze kuomba. Inua mikono kila mmoja wetu mahali tulipo, kila mmoja wetu tuinue mikono.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Oh my God.
Wakupewa sifa
Jesus, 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 Yesu, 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 Yesu wetu.
na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
My Father, nakuuliza Bwana, ukatende muujiza, muujiza.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Oh my.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Dada yangu, unaweza kugusa tu mkono mahali unasikia maumivu. Yes. In the name of Jesus.
Nikiwa nawe
Oh my God.
Mungu wangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Have mercy on this young lady.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Have mercy.
Nikiwa nawe Bwana wangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Touch. Spirit of God.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe kwenye maisha yangu Bwana, nikiwa nawe sitachelewa.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa dada yangu. Oh Jesus.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus.
Nikiwa nawe Mwokozi wangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Lima. Lima mama. Lima kanda.
Nikiwa nawe
Touch. My Father.
nikiwa nawe sitachelewa.
Set her free. My Jesus. Set her free.
Nikiwa
Set her free, Jesus.
sitachelewa.
Set her free, my Father. Kila nyororo.
Shingo shetani, pepo ambayo imekuja ikakaa kwenye shingo, kwenye koo ya huyu dada, unajaribu umeshikwa na tumbo yake. Wewe pepo, I arrest you now in the name of Jesus. I arrest you. I arrest you. I arrest you now. Back your things and go in the name of Jesus. Back your disease. Back your ailment. In the name of Jesus. Back and go. Now, now, I release the fire. Receive healing. Receive healing. Nasema pokea uponyaji. Nasema pokea uponyaji. Jesus has healed you. Jesus has healed you, my sister. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Go away. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Utakuja kusikia. Kuna mtu hapa anasema, mtumishi wa Mungu, hata shida yako hauwezi kutaja, lakini Yesu anaijua. You are saying, man of God, lay your hands on me so that I may be set free. From wherever you are, just lift up your hand from wherever you are. The Lord is here. I release the fire of God. Ninaachilia moto wa Bwana. Tumwambie asante Yesu. Amen. Kesho tuko hapa. Friday tuko hapa.
Amen.
Tukimaliza hivyo siku ya Jumamosi tuko na anniversary. Tunasherekea miaka 4 ambayo Mungu ametusaidia katika mji huu, tunasherekea. Na ni kwa sababu ya wema wa Bwana na kwa sababu ya yale mambo ambayo Mungu amefanya kwenye uwanja huu, tunataka tusherekee Bwana.
Amen.
Tunataka tupate tu wimbo wa kusherekea Bwana, wa kusifu Bwana, tumrudishie shukurani kwa sababu ya miujiza.